Ni ya kusikitisha, lakini ni story ambayo imetokea hivi karibuni ambapo mtayarishaji pamoja na producer wa video, yani unasema director Nisher ametutoka. Kwa sasa tunapozungumza hatupo naye tena. Kwa upande wako Nisher alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye sanaa hii ya michezo pamoja na mziki kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni director mziki?
Nisher alikuwa ni director mzuri sana, director mkubwa sana, ni one of the best director ambaye tulikuwa naye hapa nchini. Yes, Nisher nimemjua sana kwenye nyimbo Bongo Hip Hop ya Fid Q. Bongo Hip Hop toka long time long time. Bonge moja ya ngoma ametengeneza, nakumbuka ilikuwa mwaka 2013 14. Yes, hiyo ndo mkono wake ambao ulimpeka mjini. Akaja akapiga 13. Hiyo ni Fid Q featuring Young Killer, acha ile beat ya Charlie kabisa ya B9. Kwa hiyo bonge moja amepiga ngoma nyingi sana, akaja akapiga na Jinako. Yes, amepiga na Shishi Baby. Kwa hiyo ni director mkubwa. Babake ni askofu. Babake ni askofu, lakini yeye hakutaka kuwekea huko. Babake alimruhusu Nisher afanye kile anachokitaka. Yes, alimwambia baba, mimi nataka kuwa director, one of the best director. Kweli alifanya, yes, mikwaju mingi ambayo kiuhalisia imeenda mjini na imemtambulisha kwenye industry ya music na kila mtu anamjua Nisher. Ndio maana hata kifo chake cha leo asubuhi kimewatambulisha watu wengi, kila mtu kaposti kwa sababu ni mmoja wa watu madirector makubwa hapa Tanzania. Yes, unajua tumuombee. Mimi kwa imani yangu ni tunasema ni inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Na Nisher alikuwa na mtoto, baadaye alifariki yule mtoto, nakumbuka. Yes, toka hapo alipofariki mtoto wake wa kike alikuwa anampenda sana, toka hapo hakuwa sawa, lakini inasemekana sijui kicho
Chanzo cha kifo chake wanasema kwamba alikuwa na majeraha, lakini haijafahamika kwamba hayo majeraha yalikuwa yametokana na nini. Wewe kwa upande wako unafikiri labda hii ilikuwaje?
Chanzo cha kifo chake nimesikia kwamba alishawahi kujaribu kujizuru kupitia kisu. Yes, kuna mwili wake. Kwa hiyo akanauguza majeraha ile hospitali kwa muda mrefu, kwa hiyo ndio imepelekea kifo chake. Lakini behind the scene inasemekana ni wivu wa kimapenzi, sijaelewa. Inawezekana yeye na mwenza wake wakawa na mgogoro ambao sisi kama wadau hatuufahamu. Kwa hiyo tunawaachia familia na mamlaka husika wachunguze kifo chake, lakini sisi kama mdau wetu, kama mwenzetu kuna industry, tunamwambia tunamtakia kila la heri, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamee madhambi yake yote aliyokuwa nayo, aweze kumfanyia tafifi na ampe kauli thabiti huko anakokwenda. Ni njia yetu moja, tunasema kwamba Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa hiyo hatuna jinsi, alipangalo Mola mwanadamu huwezi kulizuia. Yes, tupo hapa kwa pumzi yetu. Mimi Dr. Mohamed Hamisi, iko siku nami nitafariki, sababu kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo kikubwa tuipe pole familia ya babake Nisher na wadau na familia kwa ujumla waliokusuka msiba huu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na awape tahafifu katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia.
Bwana Dr. Mohamed, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Kila la heri.